Shilole, naomba tugeuke huko. Ndugu zangu waalikwa, mbele yenu nimemsimamisha tena CEO kuja kumkutanisha na Shilole kwa sababu ya mambo haya, kwa sababu ya mambo haya naomba niwahoji. Nikisema Shilole ni mwekezaji, nimekosea? Nimepatia? Nimepatia? Nimekosea? Ndio maana nikamsimamisha Fredi, huyu mwekezaji wa chakula, lakini Fredi mwekezaji wa too much money na vunja bei. Na kwa nini nimekuita? Nimekuita kwa sababu hizi mbili: mwanamke shupavu, jasiri, asiyetetemeka na maneno ya mdomoni ya wanaume.
Yeah.
Uongo kweli?
Naam, kweli kabisa.
Shilole, mjibu, usitingishe kichwa hukunizaa wewe. Uongo kweli?
Yes, yep.
Kwa hiyo yuko ameambatana na Romi 3D. Huyu unaweza ukamchukulia poa tu. Kuna watu wanamdhihaki, wanasema mpiga picha. Nawaambieni, uwekezaji alioweka Romi 3D anaweza akafungua gereji hizi. Naongea kwa anaweza akafungua gereji tatu. Sasa nataka azungumze na mabinti ambao mnaandaa, mnataka kuwekeza. Naomba nikaribishe Shishi Baby Trump, mama mwenye miraba yake. Kabla CEO hajazungumza kuhusu kuwekeza jambo lake, naomba nikukaribishe uongee na wakina dada tu. Karibu.
All right.
Yeah.
Umelipia ada. By the way, asanteni na kushukuru Friday. Unafanya vizuri of course kwenye industry ya biashara. You are doing good. And nadhani hata kuna vijana wengine wenzako wanajifunza kupitia wewe, lakini kwenye njia ambayo ni sahihi, right?
Yeah.
Fredi mimi ni rafiki yangu, ni mtani wangu pia, ni Mnyamwezi, yeye ni Muhehe, kwa hiyo namtania vile ninavyoweza. Na vile vile Mwijaku, let me tell you something.
Yes.
You are talking too much.
Exactly.
I know.
Exactly.
Najua.
Ndio biashara yangu.
Lakini when it's come you are saying something about the lady. Unakosea. Unasema wanawake wengine wamekuja hapa wamevaa maniskati, hawana kazi. Are you sure?
Wawekeze ndio tupo na matajiri hapa.
Ah, ah. Kweli hamna kazi wanawake wenzangu?
Hawana. Hawana.
Hamna kazi kweli?
Wewe una kazi?
Kweli hamna kazi?
Utakosa kazi mnajua.
Kwa nyinyi mmetoka from nowhere tu mmekuja hapa without no job, no anything. Eh? By the way, Mwijaku amewapa challenge. Challenge inabidi ndio zifanyike kuleta maendeleo. Me, I'm the one of the shishi babe. I'm the one of the shishi food Tanzania. Mi ni mwanamke by the way ambaye siyumbishwi na mwanaume kabisa.
Makofi hapo. Pigeni na mstari.
Ukileta mambo yako ajabu, you are going, amnaleta mwingine. Kwa hiyo na msimamo kwa sababu gani? Ninaiheshimu career yangu. Sawa eh? Sitaki myumbishwe wanawake wenzangu, cha kwanza. Jiaminini, mnaweza kufanya kila kitu. Cha pili, mimi ninaamini wanawake wote tunaweza. Tunaweza kabisa kufanya maisha yetu wenyewe, inawezekana. Wewe ni tulia BabaLevo. Unataka tujue kama umekuja na kofia yako ya mkopo.
Tunataka NS mlizosema ziko wapi?
Njoo panda hapa. Kaa kama karogo.
Kwa kujivuruga kichwa. Jamani, mlisema
Ah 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 ah.
Wewe tulia kwanza. Ah, mbona una adabu?
tulia Mwijaku.
Ah, ngoja.
Ah ah.
Simpeni mtu aongee ambaye
Ah ah.
Ah, mwache amalize.
sasa mmeniita hapa kama nini speaker wa bunge.
Ngojea kwanza.
Shilole basi leta.
Listen to me, I'm your sister.
Na nyewe nao mnapendaga sana motivation hata sehemu ya bata. Motivation za nini?
Kausha, angalia tumbo lako hili.
Mna motivation sana nanyi. Ni motivation.
Hao wakina dada uliowaona hapa pia na wenyewe wanatamani kufikia malengo. Uongo kweli? Nimekuja hapa wengi wameniona, oh Shishi, I love you so much. Tunapenda kuwa kama wewe, lakini wanakuwaje? Lazima uambie njia ambazo sahihi umefanyaje, umezipitia.
Malizana hapa mbele ya kamera.
Na njia ambazo tumezipitia ni ambazo zinatakiwa ziwe sahihi, ambazo unaonyesha. Lakini BabaLevo,
Acha kwa mtu chukua hela. Chukua hela kwanza.
no, hela kitu gani? Tulia, watu tunaongea vitu vya maana, unarukaruka kama mcheza mpira.
Umeniita mwenyewe mpoja.
Akishagaona hela anachanganyikiwa, mvumilieni. Hizo ni 5,000 5,000. Akipewa dola si atakimbia? Sasa basi, mimi nataka niseme na nyinyi wanawake wenzangu, tusivunjike moyo, tupambane panapowezekana kupambana, ili mradi tusivunje sheria ya nchi, si ndio? Mimi naamini wanawake tunaweza sana. Mimi sasa hivi kama mnavyomuona niko na shemeji yenu Romi, just come baby.
Romi 3D.
Ukizingatia leo ni siku ya Valentine.
Welcome Bwana Shep.
This is my husband to be.
Tulia. Ulijikaanga mwenyewe.
Nampenda kwa sababu kwanza ananisikiliza. He is a polite man. He understands me. Anajua wapi nimetoka. Sisi tunaelewana? Guys, do you understand me? I love you so much. BabaLevo, do you want to speak something?
Yeah! Yeah!
Wewe tulia. Wewe kabla hujazungumza subiri. Tulia kama ulivyo.
Bana Fred ya nyuma
Ngoja nakupa subiri. Shilole mmemwelewa eh? Mmemwelewa? Wakae pamoja? Wakae wawili. Hawa ni majasiri. Huyu mjasiri kwa kuwekeza hapa na huyu jasiri kwa kuwekeza hapa. Huyu aheshimike amefanya maamuzi magumu na huyu aheshimike amefanya decision ngumu. Neno lako la mwisho kwa Shilole moja tu. Kwa Shilole moja tu, ukizingatia leo ni Valentine.
Nampenda sana.
Toa sauti, kuna vidume kule. Toa sauti.
Nampenda sana na kiukweli nimefurahi kualikwa hapa kwa sababu ni mara ya kwanza pia kualikwa na Freddy.
Yeah. Oh, yeah.
Wakati Shishi ananiambia kwamba bwana Freddy ametualika na nini, nikasema bwana mimi siamini. Mpaka nilipoona posters nikasema.
Naomba nikuruhusu Shilole. Eh. Jamani wakina dada, naomba mikono juu wakina dada. Wakina dada, jamani kuna jambo wakina dada. Wakina dada, bwana hebu nyamaza. Wakina dada wanyooshe mikono juu. Wakina dada wenye ndoto kubwa.
Sini ushuke.
Wewe nyosha kubwa, wewe nyosha sina ndoto mikono juu. Wewe, yeah. Wakina dada mikono juu.
Nasema hivi.
Wakina dada nawapeni nafasi.
Juu mimi nimebeba.
Wewe hebu ngoja.
Ameshalikana kwa shule kwa nini?
Mwache bwana. Mbona usihadaike na 30,000 wewe.
BabaLevo, una shida gani?
Tuondoke mama.
Twende.
Twende.
Tushuke.
Hebu baki unaenda bwana wewe.
Narudi.
Baki mwache aende na mumewe.
Umepewa ubalozi wa maji kama umelazwa. Umelazwa.
Tuna katoni 500. Natakiwa nimpe ndugu yangu. Yuko uchafuni alafu maisha magumu. Anapambana na shilingi 30,000 hapa.
Nataka mastori.
Bwana Mwijaku umemaliza sasa.
Yeah.
Umemaliza. Ni zamu yangu sasa au? Eh?
Nimekuachia ndugu wangu.
Hamna cha mdogo wangu. Usijitetee.
Nimekuachia kwa sababu wewe ni miongoni mwa wale kuzaa watoto watatu.
Usijitetee. Sawa. Sasa hiyo ina ubaya gani? Hiyo ina ubaya gani sasa?
Nyosha mkono. Nikisema nyosha mkono.
Wewe bwana Mwijaku, wewe bwana Mwijaku, kwanza kabisa Mwijaku mishaua yake yote anaishi kwa demu.
Ndio.
Sasa wewe kama umeshindwa hata sehemu ya kupanga hata chumba kimoja na sebule, ukaweza kujitegemea, unaishi kwa kodi ambayo analipa mwanamke.
Ndio uwekezaji huo.
Sasa tulia sasa.
Kweli nimewekeza kiuno na wewe wekeza kiuno.
Umekubali? Ya kwanza. Bado ziko 14, hiyo moja.
Twende.
Umekubali moja hiyo.
Nimewekeza kiuno.
Unaishi kwa mwanamke. Sasa mimi nashangaga unakaa kwenye mitandao tena unashauri watu eti wewe fanya hivi. Kwa mfano, wewe Mwijaku unamshauri Diamond Platnumz, wewe.
Mahusiano.